Ndugu mtazamaji, karibu sana kwenye kipindi chetu cha leo. Karibu uwe na sisi kama ilivyo ada, kama ilivyo kawaida yetu, tunakuletea madini ambayo yanakwenda kubadilisha na kukupigisha hatua, na nikukumbushana tu baadhi ya vitu ambavyo pengine unaviishi tayari au unavifahamu tayari, lakini huvichukulii maanani. Kwa leo naenda kukufundisha namna ambavyo mtiririko wa fedha, kwa Kiingereza wanaita cash flow, unavyoweza kuathiri biashara. Ungana na mimi mwanzo hadi mwisho wa video hii. Usiache kusikiliza na kuangalia. Tuwe pamoja mpaka mwisho uweze kujifunza cash flow ina nguvu gani kwenye biashara. Karibu sana. Fedha haijalishi wingi wake au uchache wake. Fedha ni mapigo ya moyo ya biashara yoyote ile. Cash flow namaanisha mtiririko wa fedha ni mapigo ya moyo ya biashara yoyote ile au kazi yoyote ile. Siku zote uhakikishe kwamba mapigo ya moyo hayasimami. Yakisimama tu mapigo ya moyo, uwe mwanadamu awe mnyama, ndo maisha yameishia hapo. Ndio uwezo na nguvu ya cash flow. Yaani haijalishi wingi, ni kuhakikisha tu kwamba haukaukiwi cash. Usiogope kudaiwa. Unaweza ukajikuta umelipa madeni mpaka umebaki na wewe na deni tena. Ikitokea umeishiwa cash kabisa na hauna mahali kwingine pa kupata hiyo cash, hata kama wazo au biashara ulikuwa unaipenda kwa namna gani, ndio imeshakwama. Mapigo ya moyo yamesimama. Kwa nimerekodi hii video makusudi kabisa kuambieni, kama wewe unafanya kazi au wewe ni mfanyabiashara, ili uimarishe biashara yako, haijalishi size, liwe genge, kiwe kibanda, kiwe kiosk, liwe duka, hata kama ni kubwa kiasi gani, cash flow ikikata, mapigo ya moyo yanasimama. Damu operations haiwezi kuendelea kufanya kazi. Kwa hiyo fanya unavyoweza kufanya, linda cash iendelee kuwepo, hata kama ni kidogo, mpaka tone kabisa, iendelee kuwepo ili kuweza kuleta uhai wa taasisi au wa biashara. Fanya unachoweza kufanya. Yaani unaweza ukadaiwa right, left, back and front. Ukiwa bado una cash, mapigo moyo yanaendelea. Lakini ukitia hofu ya kupita wakati mgumu, ukajikuta umemaliza cash yote, uwe ni mtu binafsi nyumbani kwako, iwe ni taasisi, iwe ni biashara, kama hakuna mzunguko tena wa kujenerate cash, mtiririko wa fedha umekwama, morali, nguvu, ujasiri wa biashara na kazi unaisha, mapigo ya moyo yanasimama. Na unafahamu kwamba hata wewe kunisikiliza hapa ni kwa sababu mapigo yako ya moyo yanafanya kazi. Vinginevyo utatakiwa uwekewe oxygen. Angalau hata zinazowekewa oxygen, kuna biashara zinawekewa oxygen. Yaani unachukua mkopo na unapata. Lakini kuna wale ambao ni kama mimi hatuna namna ya kukopeshwa. Kilinde hicho kidogo ulicho nacho. Kitunze kabisa, acha upitie changamoto unazopitia, lakini cash, hela. Yaani cash kabisa, fedha, sio product, sio vitu. Mimi naongelea fedha iliyoko kwenye account, kwenye simu yako, kwenye mfuko wako, kwenye wallet, kwenye whatever, iwepo tu cash ambayo inakupa nguvu na uimara wa kuendelea kupambana.
Ikiisha kabisa, ikakata kabisa, haijalishi unavyolipenda hilo wazo, mapigo ya moyo yamesimama, maisha yameishia hapo ya biashara hiyo. Maisha ya biashara au wazo yanaishia hapo. Iwe biashara, iwe taasisi ya kijamii, vyovyote vile, ikikosekana cash ambayo iko benki, iko kwenye simu au iko mkononi, basi ujue hiyo biashara inakwenda kusimama. Sasa huwa inaanza taratibu, inaanza kwa kuwa na matumizi ya mwezi makubwa kuliko mapato ya mwezi. Nimeenda mbali sana. Matumizi ya siku yanakuwa makubwa kuliko mapato ya siku. Yaani tunaassume kwamba leo wewe unapata mapato yako shilingi 20,000. Lakini ikifika jioni ukiangalia matumizi ni 40,000. Hiyo ni dalili nzuri sana ya kuona unakwenda kukata roho ya biashara au ya kitu unachokifanya. Leo usisubiri hata mwezi. Hivi unavyoongea na mimi sasa hivi, unavyosikiliza hii video, tathmini tu matumizi yako ni shilingi ngapi ya leo na mapato yako ya leo ni shilingi ngapi. Utasema, oh, mimi huwa nalipa mwisho wa mwezi, siwezi kujua kwa siku. Unajidanganya. Chukua mshahara wako, gawa kwa siku za mwezi husika. Kama mwezi una siku 31, unalipa milioni au 300,000, chukua 300,000 gawa kwa 30. Utapata kwa siku natakiwa ule 10,000. Ukisipokula 10,000 kwa siku, wakati unapata 300,000, wewe unatumia 15,000 kwa siku, unahitaji kuwa na sponsor. Vinginevyo maisha yako yanakwama. Moyo, mapigo ya moyo yanakwenda kukatika hapo mbele. Kwa hiyo principle ya kulinda cash flow ni kuassess matumizi yako unayotumia kwa mwezi, kwa wiki au kwa siku against mapato. Mapato yako kwa mwezi, kwa siku, kwa wiki ni kiasi gani, na matumizi yako kwa mwezi, kwa siku ni kiasi gani. Hii iwe mtu binafsi, iwe biashara, iwe taasisi, haijalishi. Ni hakikisha tu unajua kabisa matumizi na mapato vinawiana. Ni nafuu sana ule yote, yaani unapata 300,000 alafu kila siku unatumia 10,000, utafika mwisho wa mwezi, ambao kwa kawaida haitakiwi hata kuwa hivyo. Kama mapato yako ni 10,000 kwa siku, tumia hata 8,000. Tafuta namna ya kujibana, tumia 8,000. Naongelea tu mfano, kuna watu wanapata milioni 10 hapa. Kuna watu wanapata milioni 3 kwa mwaka, kwa mwezi. Kuna watu wanapata bilioni kwa siku. Tuko tofauti mnaosikiliza. Lakini ninachosema tu ni kwamba kwa sababu kadri unavyopata na matumizi yako ndivyo yanavyokuwa makubwa. Ukikutana na mtu anapata bilioni 1 kwa siku, matumizi yake ya siku ni milioni kama 600. Kwa maana ya operation system zake zote ziweze kuoperate ili aingize bilioni, ni lazima kuna mfumo utoke ili uweze kuingiza. Ni ngumu sana kutoa moja ukapata 100, ni ngumu sana. Ipo, inawezekana, lakini watu nadra sana. Mimi siwezi kuongelea hao nadra. Mimi naongelea wenzangu na mimi ambao tukipata 1,000 tumejitahidi. Mapato yetu yakiwa milioni 1 kwa wiki au kwa mwezi, basi tumetumia hata zaidi ya 600,000 au 700,000. Kwa hiyo tunakuwa na saving kidogo, cash flow inabaki, inakupa ujasiri wa kuendea mwezi unaofuata. Kwani ni wangapi ambao mnanisikiliza mishahara yenu haikutani kwenye akaunti? Wengi tu, wengi tu. Hata kwa kunyoosha mkono ni wengi tu. Mishahara wa mwezi uliopita wa 8 na mwezi wa 9 haviwezi kukutana kwenye akaunti.
Alafu hujiulizi hata kidogo kwamba nakata mapigo ya moyo, cash flow yangu inakatika, nibadilishe utaratibu wa maisha yangu. Unasema tu watanionaje? Nikianza kuishi maisha tofauti watanionaje? Sasa subiri roho na mapigo ya moyo yakatike ndio ujue watakuonaje. Unaogopa aibu ndogo, unakuja kupata aibu kubwa. Tujifunze namna nzuri sana ya kumanage cash flow, mtiririko na mzunguko wa fedha yako kwa siku, kwa wiki, kwa mwezi na kwa mwaka. Lakini unakuta mtu matumizi yake mpaka unashangaa, hela anatoa wapi? Ukiangalia kodi, ukiangalia school fees, ukiangalia matumizi ya kawaida, mzunguko wake, sherehe na clubs anazoenda, yani unakuta ni gharama ni kubwa mno, hayo mapato alionayo hayafiki. Kwa hiyo mara nyingi unakuta ni mtu wa vibomu, mtu anakupiga kibomu huku anakuomba laki, anakuomba 1000 bwana, anakuomba kitu fulani, kwa sababu hawezi kumanage maisha yake kwa cash flow yake. Na hapa najua naongea na watu wengi mno wanaonisikiliza hapa sasa hivi. Wengine mtachukia, lakini mimi nimeambiwa niseme ukweli. Ukiweza kumanage cash flow yako, mapato yako ya leo yawe sawia au kidogo matumizi yawe chini. Chukua tu mapato yako ya mwezi, gawa kwa siku za mwezi husika. Mwezi utakaopata fedha nyingi, gawa kwa mwezi, ujue angalau mpango wako wa matumizi umeongezeka. Mwezi huu nilikuwa na 300,000, nilikuwa natumia 10,000 kila siku. Mwezi ujao nina 600,000. Matumizi yangu yananiruhusu kwenda 20,000 kwa siku. Vipi nikifanya 15,000 nikawa na save 5,000 kwa siku? Nikifika mwisho wa mwezi nitajikuta na 150,000 nimeisave. Alafu itanipatia nguvu ya kuwa na cash flow. Ukiwa na cash flow, ukiwa na cash kwenye simu, kwenye benki, kwenye kokote kule, uwe na cash kidogo, inakupa ujasiri, inakupa nguvu ya kufikiria, inakupa nguvu ya kumanage hata emotions. Haui mtu akasirika kasirika kwa sababu hela unayo. Ukiwa una hela, mtu akakuomba hela, yani utajisikia vibaya, unakasirika haraka, unaomba hela, mimi nazo, mimi natengeneza. Lakini ukiweza kumanage cash flow vizuri, unakuwa rafiki wa watu, kwa sababu hawatakutana na tabia yako ya ambayo ni ya kureact. Wanakutana na reception ambayo inafurahi, inawaita watu, inakufanya ujisikie mtu ambaye unapendwa, kwa sababu wewe unapenda watu. Na yote haya ni matokeo ya kitu kidogo mno, kumanage cash flow. Wale ambao mna wafanyakazi, wafanyakazi watajisikia raha kwa sababu utawalipa mshahara wao kwa wakati, kwa sababu cash unayo. Lakini kama hauna cash flow, utawalipa siku ya 60, pengine hata siku ya 90, kwa sababu umeshindwa kumanage cash flow. Haijalishi ugumu unaopitia. Shrink. Nasema tena, shrink kwenye ugumu, size ya ugumu ule unaopitia. Sio rahisi, naelewa kila kitu. Nishapitia stage zote hizo. Walionisikiza video zingine za kutoka huko nyuma wanaweza kaelewa. Nimepitia state zote hizo za kushrink, kurudi kwenye size ya wakati. Ili uweze kubounce back, ni lazima urudi, uende kwenye valley of despair, uende kwenye bonde la maumivu, ukae huko uumie kisawasawa, alafu ndo uweze kubounce back. Lakini ukitaka kuishi maisha ya kuigiza na watu walivyo wanafiki, basi utapata shida ambayo hujawahi kupata mwisho wa siku.
Iwe biashara, iwe taasisi, iwe mtu binafsi, manage your cash flow. Jitahidi usiishiwe, ndo Kiswahili rahisi. Hakikisha mfukoni kuna 10,000 jamani. Naongea kwa mtu binafsi. Kwenye taasisi hakikisha kuna hela kidogo ya kulea taasisi, ya kukupa ujasiri wa kuongea kama mmiliki wa biashara. Usipitie madeni yasiyokuwa na maana. Ninafahamu kuna watu wanaogelea kwenye madeni kwa sababu ya kushindwa kumanage cash flow, au biashara imeyumba, ulishakuwa ukawa na outlet 5, ukawa na biashara 5. Ghafla kukapita upepo fulani hivi ambao haukuruhusu kuenenda na biashara aina 5, outlet 5, maduka matano. Unashindwa kushiriki kuja kwenye moja, unasema ngoja nijitahidi hivyo hivyo. Unaanza kukopa, unakopa, unakopa, unakopa. Kukopa sio kitu kibaya, lakini kuwe kuna mpangilio wa cash flow. Usipoweza kumanage mzunguko wa fedha, unakwenda kusimamisha mapigo ya moyo. Biashara zinakufa, maisha yako binafsi yanakosa uhai. Unakuwa unaishi tu, lakini haupo, huna hela, hata buku imeisha, hauna ujasiri hata kumaliza video kama hii unakosa. Lakini kumbe inakufundisha vitu vizuri. Ukitoka hapa ukiipata tena hiyo fedha, ndugu yangu, na umesikiliza hii video, shikilia cash, ibane cash, usifunguke tu ukajua kutumia zaidi. Unaua mapigo ya moyo ya maisha yako na ya biashara. Kwa hiyo nimerekodi hii video kukwambia tu ndugu yangu kwamba hakikisha hauishiwi. Pamoja na kusema hayo, video hii inaishia hapa. Tukutane wakati mwingine tutakapoongea zaidi. Asante kwa kunisikiliza.